Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar Zuberi bin Ali ameivunja kamati ya mwezi iliyokuwepo awali na kuteua kamati mpya ambayo itakuwa na wajumbe 12 ambao watakuwa na jukumu la kutoa taarifa ya mwezi kwa mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ndiye Mufti wa Tanzania.
Akisoma taarifa hiyo ya Mufti, katibu wa Baraza la Ulamaa Sheikh Hassan Chizenga amewataja baadhi ya wajumbe hao kuwa ni Sheikh Mohamed Khamis, naibu katibu mkuu dini, Sheikh Abdalla Nyasi, kadhi mkuu Tanzania, Sheikh Ali Hamisi Mkoyogore, naibu kadhi mkuu Tanzania, Sheikh Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulamaa, Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti, pamoja na Sheikh Walidi Alhadi Omar, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Baraza hilo pia limetumia fursa hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa kibali cha uingizaji mchele kutoka nje ili kukabiliana na mfumuko wa bei hapa nchini, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Baraza linawataka na kuwanasihi wafanyabiashara kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kwa kuacha ile tabia ya kupandisha bei ya vyakula na mahitaji mengine, kwani kufanya hivyo kuna waumiza walaji na kuna kwenda kinyume na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, lakini pia ni kinyume cha uchamungu.
Aidha, baraza hilo limetoa taarifa kutokuwa na ushirikiano wala mafungamano na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kuwa na ushirikiano na Baraza la Maaskofu TEC na CCT.
Ni muhimu ifahamike kuwa BAKWATA haijawahi kuwa na ushirikiano wala mafungamano na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, bali imekuwa na mawasiliano na ushirikiano na TEC na CCT.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.